بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, napenda kuihusia nafsi yangu kama ninavyokuhusiani nyinyi pia katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Tupo mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao unabeba kumbukumbu nyingi sana katika ulimwengu wa Kiislamu, kumbukumbu ambazo anatakikana kila mmoja katika Uislamu achukue ndani yake ibra, mafunzo na mazingatio ambayo yatamfaa katika maisha yake haya ya dunia, katika kuijenga hiyo akhira yake. Watukufu wa Islam, mwanzo wa mwaka huu wa Kiislamu umefungamanishwa na tukio la Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Na haikuwa hivi hivi masahaba na Waislamu waliotangulia kuchagua mwezi huu au kufungamanisha mwaka huu na tukio la kuhama Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haikuwa bure bure, bali ilikuwa kwa malengo na makusudio maalum ambayo mwenye kuzingatia katika Uislamu atapata ndani yake mafunzo makubwa sana. Watukufu wa Islam, tukiangalia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pindi alipoanza kulingania watu kuwatoa katika kiza cha upotevu, kuwaleta katika nuru ya ulimwengu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikutana na vikwazo vingi sana kutoka kwa watu wake, watu wa Makka. Bali si yeye tu, wale wafuasi waliokuwa wakiingia katika dini ya Uislamu ambao walikuwa ni wanyonge, hawana watu wa kuwasaidia, waliteswa vibaya sana. Yote haya ni kutaka kuwazuia wasiweze kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii ni kutaka kuzuia nuru ya Allah isipate kuenea katika ulimwengu. Nasemekana mpaka masahaba wakimfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Wakiomba nusra, wakimwambia Mtume, mpaka lini sitobakia katika hali hii? Mtume anawaambia subirini. Lakini pamoja na hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anafikiria kutafuta njia itakayoondoa Waislamu katika mateso haya, kuwaweka Waislamu katika uhuru wa kufanya ibada zao. Ikatafutwa hijra kwenda Habasha, lakini pia ikaonekana haitoshi. Yeye mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaenda Taif kwa ajili ya kutaka kupata nafasi na sehemu ya kuweza kulingania dini ya Allah, lakini alichokikuta kule ni katika majuto na matatizo makubwa. Akarudi katika mji wa Makka. Hakukata tamaa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali akaendelea kila ukija wa msimu katika misimu ya hija, watu wanakusanyika katika mji wa Makka, yeye Mtume akiwafuata makabila mbalimbali akubali kumchukua aende katika makabila hayo apate nafasi ya kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, watu wote walikuwa wakija katika mji wa Makka wakitishwa na Makureshi, wanaogopa kumchukua na kumnusuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote haya hayakumfarabisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akate tamaa na kuacha kutafuta njia ya kumnusuru, njia ya kuweza kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali aliendelea kushikamana na jambo lake hili. Hii yote alitufundisha Waislamu kwamba tunapokuwa katika maukifu iliyokuwa sahihi, tusiwe ni wenye kuzaazaa, wenye kutolewa katika hii maukifu, tusiwe wenye kukata matamaa mapema, bali nataiji nzuri siku zote zinakuja kwa muda mrefu baada ya mtu kuteseka sana, kama tunavyoona katika hali aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kukatishwa tamaa na watu wa nyumbani kwake, ami yake Abu Lahabi akiwa akimfuata nyuma Mtume kila kenda, jamani, mpeni nusra, yeye akisema msimsikilize huyu mwenda wazimu asiokuwa na akili timamu. Lakini bado Mtume wetu aliendelea na kutafuta njia ya kuwanusuru Waislamu na kunusuru Uislamu kwa ujumla, mpaka inafika wakati watu wa Madina wanamkubali Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujenga mazingira kutaka kumpokea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote haya Mtume alivumilia, alifanya subira na kuendelea kudumu katika maukifu yake. Na hii ndio hali aliyokuwa nayo, anatakiwa kuwa nayo Muislamu. Upo katika njia ya haki, unatakiwa udumu nayo, thabati. Vikwazo vya aina yoyote visikutoe katika msimamo uliokuwa sahihi, visikulegeze katika maukifu yako ikakurudisha nyuma, bali dumu katika istiqama yako, katika manhaji yako, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alete nusra na fathi katika jambo lako. Baada ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupata mji wa kuwapeleka Waislamu, mji wa kuitangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mji wa Madina, akaanza kuwaruhusu masahaba na kuwaamrisha waanze kuhama mmoja baada ya mwingine. Makureshi baada ya kuona jambo hili kwamba Waislamu wanaanza kuhama katika mji wa Maka kwenda Madina, wakajua kwamba hawa wakifika Madina wakipokelewa watakuwa ni watu wenye nguvu, watakuwa na uwezo mkubwa, baadaye watakuwa ni sababu ya kutetea vikwazo sisi katika mambo yetu. Kwa hiyo tufanye kila njia kuwazuia watu wasihame kwenda Maka, kwenda Madina. Ikawa watu wanazuiliwa na kufungiwa katika majumba yao, wengine wananyang'anywa mali zao, watoto wao, kama atakuhama katika mji wa Maka kwenda Madina, ili tu kuzuia na pia kutoa mfano kwa wengine, baada ya kuona kwamba kuna fulani alitaka kuhama akafanywa hivi, nao pia wasihame. Utaangalia ni namna gani hawa Waislamu, hawa masahaba walikuwa wako tayari kutadhhiya, kutoa nafsi zao, kuacha mali zao kwa ajili tu ya kupata sehemu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawakuona chochote katika vitu walivyokuwa wanavimiliki kwamba vina thamani zaidi ya kupata muda, nafasi, sehemu ya kuwa huru katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Suhaib bin Amr Rumi, huyu ni mmoja katika masahaba ambao alikuwa katika mji wa Maka. Aliingia katika mji wa Maka akiwa ni mtumwa, lakini baada ya hapo akawa huru na akawa ni mtu mwenye kufanya biashara, mambo mengine, akawa ni mtu mwenye mali nyingi sana. Baada ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrisha masahaba waanze kuhama kwenda Maka, kwenda Madina, Suhaib naye akawa anafunga safari kutaka kuondoka katika mji wa Maka kwenda Madina kutekeleza amri ya Allah, lakini kupata sehemu ambayo atamwabudu Allah kwa wepesi na bila kuwa na mambo yote ya kumzuia. Makureshi baada ya kumjua kusikia habari hii kwamba na Suhaibu pia amejiandaa, wakamfata wakamwambia, ya Suhaib, ataitana sualuq, umekuja hapa kwa ni fakiri, huna lolote, huna mbele wala nyuma, umekaa katika mji wa Maka, umechuma mali nyingi, umekuwa ni tajiri mkubwa. Leo hii unasema unataka kuhama Maka kwenda Madina, wewe na mali zako. Hilo haliwezekani. Suhaibu anawaambia, mnaonaje kama mimi nitakuachieni mali zangu zote, nikuelekezeni mali zangu ziko wapi na wapi mkazichukue, ili mniachie mimi niondoke, mtaniacha? Wakasema naam, kama utaondoka wewe na nafsi yako tu, mali uziache, hakuna tabu katika hilo. Suhaibu akamwambia, mali zangu zipo kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, zote chukueni, lakini acheni mimi nipate kwenda kufanya hijra hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suhaibu anaondoka katika mji wa Makka ambao alikuwa ni tajiri mkubwa mwenye mali nyingi, anaziacha mali zote kwa sababu ya nani? Kufata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ametoa tadhhiya ya mali zake kwa ajili tu ya kupata nini? Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apate sehemu yenye utulivu. Hali hii iko vipi katika sisi Waislamu wa zama hizi? Leo hii si ajabu, si kushangaa mtu hajatishwa, bali tu akapembezewa kwamba kuna mali hii hapa, achafanya achana na mambo ya kheri, akaikimbilia mali na kuachana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina nahnu wa haula, tupo wapi sisi na hawa watu? Lakini si huyu tu, hakuna kitu kilichokuwa aziza katika nafsi ya mtu kama mke na watoto. Abu Salama amejiandaa atakuhama kutoka mji wa Maka kwenda Madina, kachukua yeye na familia yake, mke wake na mtoto wake Salama, wamejiandaa kuondoka. Watu wa upande familia upande wa mke wake wanamwambia hapana, ukitaka ondoka wewe peke yako, lakini huyu binti yetu abakie hapa. Ummu Salama hiya binafsiha turidu an tuhajira ma'a zawjiha, yeye binafsi yake anataka kuhama pamoja na mume wake, lakini pamoja na hayo watu wake wanamzuia kuondoka. Abu Salama anaamua kuondoka peke yake. Huku nyuma upande wa familia Abu Salama nao hawakubali kwamba huyu Salama kubakia upande wa mama yake. Wanasema haiwezekani, mmemchukua mke wake na mtoto wake pia mchukue ambaye si wenu, haiwezekani. Watu wanaanza kugombaniana mtoto, kuvutana huku na huku, mpaka inasemekana wakapelekea kumnyofoa mkono mtoto. Ummu Salama anabakia katika mji wa Maka mwaka mzima akiwa analia kulilia mume wake aende Madina kumfuata mume wake. Hawa ni watu ambao walifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliokuwa tayari kupoteza chochote katika wanachokimiliki, lakini tu kuhakikisha kwamba wanapata sehemu katika ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haula ndio ambao Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini wapo wanaume watu barabara ambao wamesadikisha yale ambao walimwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wako tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali hii sisi tunayo katika nafsi zetu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze katika hijra ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya masahaba kuanza kuondoka na Makureshi sasa kuona hali ishakuwa haiwezi kuzuilika, njia ya kuizima hii da'wa ni kumdhibiti huyu mwenye kuisambaza hii dini yenyewe. Bimaana wanaangalia sasa namna ya kuua kile chanzo cha matatizo anachosema wao, yani kumuua Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanakusanyika Makureshi katika Daru Nadwa wakishauriana nini wafanye. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhadithia kikao chao hiki na njama zao hiki akisema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka pindi walipokuwa wakipanga vitimbi vyao makafiri juu yako, wakifikiria ima huyu mtu ni kumtia jela tukumfunga Asitoke mpaka afie humo ndani, au tumuue au tumuondoe katika mji wa Maka. Haya yanapangwa kwa siri, asifahamu mtume wala yoyote isipokuwa wale wakubwa katika wakubwa Makureshi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapata habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kikao hiki cha siri kwamba Makureshi sasa wamekubaliana mwisho, maana waliona kumfungia ndani itafika wakati watu wake watapata nguvu, watakuja kumtoa. Tukimhamisha, tukumfukuza katika mji wetu, atakwenda huko atapata waumini wengi, maana huyu mtu ana maneno matamu, watu watamfuata wengi, atapata nguvu kuja kwetu kuturudia tena. Njia moja tu kumuua. Mtume anaambiwa kwamba Makureshi wamepanga usiku huu, leo hii katika usiku kuja kukuondoa katika maisha. Allah anampea idhini ya kumwamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahame kutoka Maka kwenda Madina. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, ukiangalia amri hii ya Mtume wetu Muhammad, kuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sasa kuhama baada ya Makureshi kupanga njama za kutaka kumuua, kuna mambo ambayo Muislamu anataka kujifunza ndani yake. Angalia Mtume nini alichofanya katika baada ya kupewa habari hii. Anahadithia Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana kawaida ya kwenda katika nyumba ya Abu Bakar isipokuwa katika nyakati mbili, ima wakati wa asubuhi au wakati wa jioni. Ama wakati wa dhuhuri ilikuwa Mtume hana kawaida ya kwenda katika nyumba ya Abu Bakar. Lakini wakashangaa katika siku hiyo ambayo aliruhusiwa kufanya hijra, Mtume akaja katika nyumba ya Abu Bakar katika wakati wa mchana, jua kali. Ni wakati ambao watu hawatembei, hawatembeleani kwa sababu ya hali ya Maka kama inavyofahamika, kiasi kwamba joto linakuwa ni kali, hata ukipumua unahisi unapumua unavuta hewa ya moto. Kwa Mtume akatoka katika hali hii kwenda kwa Abu Bakar. Abu Bakar baada ya kumuona akasema, Mtume hakutoka kuja katika nyumba yangu katika mja huu muda huu isipokuwa kuna jambo ambalo lipo ndani yake. Hakuna lingine isipokuwa Mtume alichagua wakati huu kwa sababu ni wakati ambao hawezi kuonekana watu. Watu wengi wameshajifungia na majumba yao. Bimaana Mtume alikuwa na taktit, ana khuta, ana plani katika mambo yake. Hakuwa anafanya mambo afawia kwamba lije tutakalokuja linakuja, la, alikuwa ni mtu mwenye mipango. Katika hijra hii utaona mipango ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuanzia kutoka Maka mpaka anafika Madina. Ni vitu ambavyo vimepangwa kwa plani maalum iliyokuwa makini, khutwa tu madrusa. Hii yote inatupa kwamba namna gani Waislamu vile vile tunatakiwa tufanye mambo yetu. Unapokuwa na hadafu ya jambo fulani kwamba na kitu gani nataka kufanya, kipangie plani maalum, mipango maalum sahihi ya kufikia hilo jambo. Usifanye mambo hovyo hovyo, uwe na mipango. Watukufu wa Islam, kuna mengi ya kuzingatia katika hijra ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna wajibu wa waumini kuisoma hijra hii kwa mazingatio, si kufanya taslia, kupata tu kiliwazo na burudani katika kusikia story na hadithi, bali kuchukua ibra na vigezo vingi ndani yake. Na ndio maana masahaba wakufungamanisha mwaka huu wa Kiislamu na tukio hili, kwa sababu ndani yake kila unapokuja mwaka mpya wa Kiislamu anatakiwa Muislamu apate mazingatio ndani yake, afahamu namna gani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha umma mambo mengi kupitia hijra hii. Enyi waja wa Allah, tukiendelea katika kuangalia safari ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, katika ile nilosema manhajia au plani ya kupanga mambo, tuangalie Mtume wetu namna gani alipanga hii hijra yake mpaka akafika salama katika mji wa Madina. Mtume wetu Muhammadin baada ya kumwambia Abubakar kwamba safari ishakuwepo sasa, Abubakar akamwambia, wallahi ya Rasulullah, nilikuwa nimeshaandaa tangu zamani muda mrefu vipando viwili, cha moja changu kingine chako, kwa ajili ya safari ya kuelekea huko Madina. Ala kulli hal, Mtume khuta yake kwanza kabisa ni kumwacha Ali bin Abi Talib katika kitanda chake. Akamwambia Ali bin Abi Talib, wewe utabidi usiku huu ulale katika kitanda changu. Ali anafahamu kwamba siku hii Mtume anawindwa, anasubiriwa na Makureshi ifike usiku wa manane atoke nje wamuue.
Lakini Mtume anamwambia lala katika kitanda changu, utakuwa salama, utakuwa na amani. Na Ali analala bila tabu, anajifunika shuka la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makureshi kila akiamka akiangalia anamkuta mtu kalala kitandani akijua Mtume amelala, wanaendelea kulala usingizi wao. Mtume anaondoka, wenyewe hana habari. Katika hii mawqif tuangalie namna gani watu walivyokuwa na tawakkuli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali bin Abi Talib anafahamu akiwa bado ni kijana mdogo kabisa, anafahamu hatari kwamba Makureshi kama wataamua kuvamia ndani ya nyumba, maana yeye ndo atakuwa mtu wa mwanzo. Lakini kwa sababu Mtume ameshamwambia hawatakuletea matatizo yote, lala hapa, ana uhakika na kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, niko salama. Na kweli hakuzuriwa na yoyote. Baada ya hapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika nyumba ya Abubakar, wanatoka katika mlango wa nyuma, wanaanza safari wakielekea upande wa kuelekea Yemen na kuacha njia kuelekea Madina. Hii yote kutaka kuwazuga wale Makureshi kwamba wao baada ya kuamka asubuhi, baada ya kumkosa Mtume, njia ya mwanzo wataangalia njia ya Madina, lakini wao wakashika njia ya kuendea kuelekea Yemen. Kisha wakakubaliana na mmoja katika watu ambao ni wataalamu wa kujua njia, ambaye kwa anaitwa Abdullah ibn Urayqit, ambaye hakuwa Muislamu huyu mtu. Mtume akaacha vipando vyake na Abubakar katika mikono ya huyu mtu, wakimwambia baada ya siku tatu tukutane katika Gharu Thauri. Mtume Muhammad na Abubakar wanaondoka mpaka katika mji, katika Gharu Thauri, pango la Thauri. Wanajificha pale kwa muda wa siku tatu. Katika hizi siku tatu zote hakukuwa kunapita hivi hivi. Aliandaliwa Abdullah ibn Abubakar, yeye afanye kazi ya kuleta habari za huku mjini, nini kinachoendelea kuhusiana na yeye na Abubakar. Kwa ikawa kila siku usiku ukifika, Abdullah ibn Abubakar anakwenda katika pango na kuhadithia habari za mambo yaliyotokea huko, nini mipango ya Makureshi iko vipi, akiwa kama ni jasusi kufuatilia hizi habari. Anabakia nao mpaka wakati kabla alfajiri anatoka kurudi manyumbani, ili asijue yote kama alikuwa amelala nje ya mji wa Makka. Wakati huo huo akiwa ameandaliwa Amir bin Fuhaira, mmoja katika wajakazi wa Abubakar, au anapitisha mbuzi zake, vichungwa vyake katika sehemu hii baina ya hili pango, ili kufuta athari za nyayo za Abdullah ibn Abubakar, lakini vile vile ili kuleta kinywaji kwa Mtume Muhammad pamoja na Abubakar katika maziwa na nyama vingine katika hivi. Wakiwa katika pango, Abubakar akiwa amemlaza mtume wetu katika mapaja yake, Makureshi wameshatafuta, wamefika katika pango. Abubakar anaangalia juu, anaona hawa watu wapo karibu kabisa, bali kama mmoja wao anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lau kama mmoja wao ataangalia katika mguu wake, chini ya miguu yake tu, akaangalia mguu wake una vumbi, atakufuta vumbi, basi atuona. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, ma dhannuka ya Aba Bakar bithnaini wallahu thalithuhuma, ni ipi dhana yako Abu Bakar kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, hali iko vipi? Usiwe na hofu, usiwe na huzuni, Allah yuko pamoja na sisi, hakuna yeyote ambaye atakayetuzuru. Hii ina maana kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja kuwa na plani zote hizi na khuta iliyokuwa muhkama iko salama, lakini bado ilikuwa kuna kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mipango peke yake bila kupatikana ulinzi na usimamizi wa Allah hauna manufaa. Na hayo utaona mengi katika maisha ya watu. Ukiangalia tukio hili huwa nazungumza mara nyingi la meli hii ya Titanic ambayo ni maarufu sana. Wanasemekana kwamba watengenezaji wake baada ya kuwa wameshaikamilisha wakaona kwamba iko salama, hakuna misukosuko yoyote ya bahari ambayo inaweza kuisumbua meli hiyo, kwamba hivi sasa hii inaweza kukata mawimbi ya aina yoyote na ikafika salama, kwa sababu ya khuta yao na mipango yao na itikani yao katika hii meli. Lakini baada ya kuingia katika bahari kwa mara yake ya mwanzo, na ikawa ndo mara yake ya mwanzo na ya mwisho, kwa sababu hakupatikana aunu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mipango na plani bila kumtegemea Allah haina maana, Na vile vile haina maana kwamba Muislamu yeye maadamu kwamba kashaambiwa itanusuriwa basi akae tu bila kujitegemesha na kuwa na kufuata zile sababu za kunusurika. Mtume alishahifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatakiwa aendelee kuitangaza dini mpaka ienee, kwa maana atakuwa salama mpaka dini ienee. Lakini pamoja na hayo hakujiacha tu bila kufuata zile sababu za kuwa katika usalama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndugu zangu wa Uislamu ya kujifunza ndani ya hii hijra ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya yanayozungumza ni kama ukumbusho, kumkumbusha kila mmoja katika Uislamu aisome hijra ya Mtume kwa namna hii, kwa mazingatio, ili aweze kunufaika hapa duniani na kesho akhira. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin faqad amarakum Allah ta'ala bis-salatu was-salam alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.